Naam, uhali gani kipenzi msikilizaji wa Oceanic Stories? Na imani ya kwamba utakuwa mzima wa afya. Leo ni siku nyingine tunasonga na Ndoa ya Lazima, ikiwa ni sehemu ya tatu. Tujikumbushe tulipoishia sehemu ya pili. Dada, huo ni mtihani mzito. Nitawezaje kupita naye mlangoni? Nurudini, ikiwa kweli unampenda dada yako, fanya lile uwezavyo ili Vedasto afike ndani humu. Siku iliyofuata, Nurudini alianza harakati za kumtafuta Vedasto. Alimpata na kumpatia habari zile kuhusu kwenda kwa Sakina. Upande wa Vedasto ilikuwa ngumu sana, kwani alionyesha kukataa aliposikia swala hilo. Nurudini alijitahidi kumshawishi na kumweleza kauli za Sakina ikiwa atashindwa kumleta Vedasto. Mwisho Vedasto alimwambia kuwa, Nurudini, mimi naona haitowezekana. Yaani hiyo ni ngumu sana. Ukizingatia baba yako ashanikanya akidai ikiwa nitaendelea kumfuatilia Sakina basi atanifunga anipoteze kabisa. Kiukweli siwezi, sitaki kumwachia majonzi bibi yangu. Hivi nikuulize kitu, unafikiri nini kitatokea endapo baba yako atanikamata nikiwa ndani kwake? Yaani tena ndo anikamate chumbani kwa mwanae? Ah, bado napenda kuishi, tafadhali usiniletee matatizo. Kwa heri. Vedasto, Vedasto, kwa nini lakini? Hivi ni kweli na wewe unashiriki kuipoteza ile furaha ya Sakina? Ni kweli unaondoka kabisa? Kumbuka yote mlioahidiana hapo awali. Mateso yote anayoyapitia Sakina, kumbuka ni kwa ajili yako Vedasto. Sakina anakupenda usiku na mchana, hali anateseka kwa ajili yako. Hiki unachomfanyia sio haki kumfanyia mtu aliye tayari kupoteza uhai kwa sababu yako. Sakina kakataa kuolewa na mwanaume aliyetafutwa na wazazi wetu, yeye anakutaka wewe. Vedasto, leo ni siku ya pili Sakina kakataa kula chochote. Unapokataa ombi lake, unataka afariki ili uje kufanya sherehe? Au hayo ndo malipo kwake? Nimeamini hauna upendo wa kweli kwa dada yangu. Laiti kama dada yangu angekuwa anajua unachoongea kwa ajili yake, wala asingejitoa mhanga kwa ajili yako Vedasto. Nurudini aliyasema yale kwa uchungu ulioambatana na machozi. Aliamua kutoweka kwa hasira, kwani alichukizwa na maamuzi ya Vedasto. Muda ule Vedasto aliyasikiliza maneno yake kwa umakini. Maneno yale yalikuwa yanachoma sana kiasi kwamba alishindwa hata kuendelea na safari. Nurudini, Nurudini, tafadhali simama. Vedasto aliamua kurudi, kwani alijiona amemkosea mtu yule ampendaye na anayeteseka kwa ajili yake. Nisamehe sana Nurudini, najua ni kiasi gani nimekukwaza, lakini pia nimemkosea sana Sakina. Maneno yako yamenigusa kiasi kwamba nimekutana na msumari uliokolea moto na kuanza kunichoma mtima wangu. Dada yako ananipenda sana, tena sana, na mimi nampenda vile vile. Nashindwa hata nikuelezeje ili unielewe ni jinsi gani ninavyompenda dada yako. Siku kadhaa zilizopita, Sakina alikimbilia kwangu na mwisho baba yako alimfuata hadi nyumbani. Maneno aliyoyaongea ni mazito sana tena yenye kutisha. Baba yako alisema ikiwa nitaendeleza mahusiano na Sakina basi atanifunga jela na anipoteze kabisa. Ndiyo maana uliposema natakiwa niende ndani kwenu, nimeogopa sana. Nawaza ikiwa ataniona tena kwa mara ya pili ndani kwake, hivi kweli ataniacha mzima? Nurudini, niambie ukweli, ni kweli Sakina hali kwa ajili yangu? Vedasto, yani paka sasa navyoongea na wewe, dada yangu ana siku ya pili hali chochote. Baba yangu kamfungia chumbani, hataki hata akanyage nje, simu zote amemnyang'anya. Kwa nini baba yako anakuwa mkatili namna hiyo? Lakini kwa nini wamlazimishe kuolewa na mtu ambaye hampendi? Wazazi wengine wakishakuwa na pesa wanaishiwa na utu kabisa. Nurudini, itakuwaje sasa? Ni njia gani utakaoitumia kunifikisha aliko Sakina? Kumbuka huo ni mchezo hatarishi sana, lakini nipo tayari kujitoa mhanga kwa ajili ya mpenzi wangu aliyechagua kuteseka kwa ajili yangu. Nikisema nikatae, nitakuwa sijamtendea haki mpenzi wangu Sakina. Usijali Vedasto, Usiku wa leo itakapofika saa 6, wewe njoo hadi nyumbani, mimi nitajua cha kufanya ili usionekane na mlinzi wala mbwa wasikuone. Vedasto alikubaliana na Nurudini, hivyo alimtaka aondoe wasiwasi, kwani yupo tayari limkute lolote, ila wacha akatimize haja ya mpenziwe ambaye ni Sakina. Ukisikia watu wanapitia magumu, basi mmoja wao ni Vedasto. Vedasto yupo tayari kufungwa kisa mpenzi wake anayeteseka kwa ajili yake. Upande wa Sakina alionekana kuwa na furaha, kwani alifurahishwa sana alipoelezwa na Nurudini kuwa Vedasto ameridhia kuja ndani aliko. Lakini Nurudini alionyesha kuwa na mawazo sana. Sakina alimuuliza nini kinachomfanya awaze kwa hisia namna hiyo. Nurudini alimjibu kuwa, dada, hapa nilipo nawaza ni mbinu ipi nitakayoitumia ili Vedasto afike humu chumbani. Nurudini, wala hilo lisikupe shida. Umesahau kama mlinzi wa nyumba yetu huwa anakumezea mate? Sasa basi, hiyo ni nafasi unatakiwa kuitumia, wala hatuwezi shindwa. Dada yangu, haitokuwa ngumu kweli? Maana huo ndo mtihani uliobakia baada ya kufaulu kumshawishi Vedasto akubali kuja humu ndani. Relax mdogo wangu, kazi ndogo sana hiyo. Cha kufanya unatakiwa ukamweleze mlinzi kuwa leo usiku unatamani ulale naye. Najua akisikia hivyo atachanganyikiwa kabisa na atakubali upesi. Ehe, baada ya kumwambia hivyo nini kitafuata? Sasa wewe ikifika muda ambao ulimwambia Vedasto aje, utaamka na kuchukua ule unga wa dawa ya kumfanya mtu apoteze fahamu kwa masaa 5. Halafu utamwambia mlinzi mkafanyie mapenzi kule kwenye choo cha nje. Then ndio utamaliza mchezo wa kumzimisha. Najua hatoweza kusanukia dili, kwanza utakuwa ushamchanganya muda huo, atawaza namna gani unaenda kumpatia utamu, yani utamule. Dada yangu, ama kweli we ni kiboko. Kweli nimeamini huko chuo hukwenda kula mihogo ya bure. Kicheko kilitamatisha maongezi yao, kwani utani wa Nurudini uliwafanya wote wacheke kinoma. Ni majira ya usiku, SMS inaingia kwenye simu ya Nurudini. Wakati huo Nurudini alikuwa macho, hivyo aliifungua na kuisoma. Nurudini, tayari nishafika, nipo nje hapa, hivyo na kusubiria wewe unipatie maelekezo. Nurudini alijibu SMS ile, sawa, nipe dakika 3 na kuja kufungua geti. Aliamka na kutoka nje. Muda ule mlinzi naye alikuwa macho kama paka wa mwituni. Alipomuona Nurudini anatoka ndani, alizidi kuchanganyikiwa, kwani alijua tayari muda wa kwenda kutia wino umekaribia. Nurudini alivalia kanga tu, hivyo maungo yake yalichoreka huku mapaja yote yakiwa wazi. Hakika alipendeza kwa rangi yake nyeupe. Alimsogelea mlinzi na kuanza kumpapasa kifuani na ndevu huku akisema, hamu imenizidia, twende bwana. Lakini kabla hatujaondoka, naomba basi uwafungie ndani hawa mbwa. Wakati ule mlinzi hakutaka stori mingi, ndani ya sekunde aliwafungia mbwa wote bandani. Tayari Nurudini, waweza kuongozana nami? Aliyasema maneno hayo huku akipumua kwa fujo. Walielekea hadi vilipokuwa vyoo vya nje. Nurudini aliutumia mwonekano wake kumzubaisha mlinzi. Unaambiwa mlinzi alizidi kumalizwa na maungo ya Nurudini. Nurudini alizidi kumshikashika sehemu muhimu ambazo alijua atamlewesha haraka. Mlinzi alijikuta akipoteza pointi 3 kabla hata ya mechi kuchezwa. Nurudini alitumia chansi hiyo na kumfunika kitambaa kilichokuwa na unga ule wa kumzimisha mtu. Mlinzi alijikuta hali ikibadilika, badala ya kusikia utamu wa kupapaswa, alianza kusikia wazungu wazungu kichwani kwake. Baadaye alikata moto kabisa. Nurudini baada ya kuona mlinzi tayari ashakata moto, alikimbia na kumfungulia geti Vedasto. Ilikuwa ni rahisi sana wao kupita pale, kwani mbwa walikuwa ndani. Mlinzi ndo hivyo kapelekwa likizo ya ahela. Sakina alishituka baada ya kusikia mlango unagongwa. Alipofungua, unaambiwa hakuamini kile alichokiona. Furaha ilizidi kumjaa baada ya kumuona Vedasto akiwa mbele yake. Sakina alimshukuru sana Nurudini kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Nurudini alimtaka awe makini sana, kwani baba yao akija kugundua kuwa Vedasto yupo ndani, basi wote watauawa vibaya sana na baba yao. Lakini pia alimwambia wajiandae ifikapo kesho asubuhi, kwani bado msara upo wa mlinzi kuzimishwa, na endapo ikitokea baba akamkaba na amwambie ni nini kilitokea atakapomtaja, basi itakuwa ni hatari sana. Ikawa asubuhi, siku iliyojawa upepo mwanana. Kama kawaida, baba yake Nurudini alielekea sehemu gari lilipo ili aende kazini. Aliingia ndani ya gari na kupiga honi kama kawaida ili afunguliwe geti na mlinzi. Lakini siku ile ilikuwa ya tofauti, kwani mlinzi hakutokea kuja kufungua mlango. Baba Nurudini alijiuliza, ni wapi atakuwa kaelekea huyu mlinzi? Alishituka na kuanza kuzungukia nyumba. Alishikwa na hofu, kwani ilikuwa sio kawaida muda ule wa saa 11 alfajiri kukuta mbwa wamefungiwa bandani. Aliendelea kuzunguka huku na huku, mwisho alimkuta mlinzi ndo amekurupuka kutoka usingizini baada ya masaa 5 kuisha tokea saa 6 za usiku. Baba Nurudini alimtazama kwa dharau, mwisho alianza kucheka kicheko cha kigaidi huku akisema, inaonesha dhahiri umeshindwa kazi hii ya kupigwa na baridi kila siku. Shida ni kwamba umaskini wako ndo unakuponza, kwani ungekuwa na hela usingehangaika kulinda nyumba za wengine. Hakika mzee yule alikuwa na dharau mbaya mbovu, alionekana kuwadharau maskini na kuwadhalilisha, alikuwa haoni tabu. Kweli alijua kuwanyoosha. Mlinzi alijikokota ili amke pale alipokuwa amelala. Alionekana kuchoka sana, alikosa nguvu, kwani dawa ile ilikuwa imemzidia. Baba Nurudini aliendelea kumfokea, umeshindwa kazi, lazima uondoke. Leo una kesi ya kujibu. Unaweza kuniambia shida nini hadi umekuwa katika hali hii? Yaani mbwa wangu umewafungia usiku kucha na wewe umelewa usiku kucha. Hivyo angetokea majambazi na kuingia ndani, ingekuwaje mwanaharamu wewe? Hapana bosi, sijalewa, na mpaka mimi kuwa hivi kuna mtu wa humu ndani amenifanyia mchezo. Umefanyiwa mchezo? Mchezo gani huo? Unaweza kuniambia ni yupi huyo? Mlinzi alionekana kusita kutoa tamko, na hiyo ni baada ya kutazamana uso kwa uso na Nurudini aliyekuwa amesimama mlangoni akiwa na mama yake. Wakati ule Nurudini na mama yake walikuwa wakisikiliza timbwili la mlinzi na baba yake. Nurudini alionyesha kuogopa sana, kwani alihofia itakuwaje endapo mlinzi yule atamtaja kuwa yeye ndo alimwekea madawa ya kumzimisha. Aliwaza atajibu nini atakapoulizwa alikuwa na dhamira gani kumwekea madawa hayo. Wakati ule mlinzi alimkazia macho Nurudini kwa hasira. Hali ile ilimfanya Nurudini ashindwe kuendelea kutazamana naye. Aliangalia chini huku akiwa anatetemeka vibaya mno. Baba yake aliona hali ile, mwisho alimuuliza Nurudini kuwa, Nurudini, utakuwa unafahamu kinachoendelea? Hapana baba, mimi hata sijui kinachoendelea. Baba Nurudini alimgeukia mlinzi na kumwambia, twende ndani unieleze ni yupi huyo unayedai amekufanyia mchezo huu, na ikiwa unataka kucheza na akili yangu basi huenda jua la leo ndo likawa la mwisho wewe kulishuhudia. Mimi sinaga stori wala utani na mbwa maskini kama nyie. Unataka kucheza na maisha yangu? Twende. Na wewe mama Nurudini, hakikisha unawaita watu wote walio ndani, nikimaanisha mkata majani ya ng'ombe, mfanyakazi wa ndani, mdogo wako pamoja na Sakina, wote wafike sebleni, ili kama yupo huyo mtu aliyemfanyia mchezo tumjue, na kama hayupo basi huyu mlinzi leo hana bahati kayakanyaga. Siku zote wahenga wanasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Hao ni wahenga wa zamani, lakini wahenga wa sasa wao wanasema siku ya kukatwa kwa miti nyani wote hukimbia. Ni wakati ambao Nurudini anatamani ardhi ipasuke walau ajifukie kunako udongo. Itakuwa vipi endapo baba Nurudini atajua aliyefanya mchezo huo kuwa ni Nurudini? Usikose sehemu ya 4. Oceanic Stories bado inakuletea uhondo wa simulizi hii. Msomaji wako ni Sauti ya Dhahabu Abu Tafawa.